Taka yanakutaka, yanatutaka tuutunze wokovu kwa kuogopa, yani kwa umakini wa hali ya juu na kutetemeka. Naomba twende Ibrania, vitabu viwili vinatosha. Ndio maana nashauri kuwa wasomaji wa Biblia. 2:3 Ibrania. Sisi je, tutapateje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Nenda 12 Ibrania hiyo hiyo. Naomba nisome 14 hadi mwisho pale. Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakati unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Wote tuseme amen. Niombe usikivu wako ndugu zangu. Kuja kwa Yesu kumekaribia. Yaani toshe kusema hivyo. Kuja kwa Yesu kumekaribia. Unajua zamani miaka 65 hivi, kwenye kile kijiji tulichokuwa tunakaa kule Uruila, marehemu baba yangu peke yake ndio alikuwa na redio. Tena zile redio za kuwa unaweka mlingoti, wale wazee labda akina mzee Mkomange na wengine wanaweza kukumbuka. Ninachozungumza hapo ni habari. Leo simu, taarifa za habari nini, kila kinachoendelea ulimwenguni inamaanisha hakuna asiyejua. Yaani dunia ilipofikia, kufumba na kufumbua, parapanda inalia. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, hili somo linakuandaa, linakuandaa mama, linakuandaa binti, linatuandaa sisi sote. Ndiyo maana Korinto ya kwanza sura ya 10 inasema hivi. Korinto ya kwanza inasema maneno haya, naomba nisome, taka niyaelezee kama lecture, lakini nasikia msukumo kuyasoma. Sura ya 10, 12 hadi 13. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asifanye nini? Hebu tuyarudie pamoja haya maandiko. Sema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hataacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Maandiko ni mengi, hata 3:11 Ufunuo.
Shika, haizungumzii kingine, inazungumzia wokovu. Yaani kuna mtu wokovu anauchukulia kama kitu rahisi kabisa. Sijui nitolee mfano gani, japo sio rafiki. Huwezi ukapigia deki suti ya 600,000, watu watakushangaa. Sasa wokovu nauchukulia kama kitu ovyo uliogharimu mauti ya Mwokozi. Kuna waraka unasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo wokovu utunze. Mithali nasema linda sana moyo wako, linda sana wokovu. Wapendwa, na imani hii ya wokovu nielezee kwa dakika chache. Ndiyo imani sahihi, na diriki kwa ujasiri wote kueleza kama kuna dini, kuna dhehebu lisilo kazia wokovu, alama ya kuuliza kubwa sana. Madhehebu haya ya Assemblies of God, ndugu, unajua lazima ukiamini kile unachokiamini. Nizungumze maandiko machache kati ya mengi. Sisi mkutano wa nje au ibada ya ndani iishe, hatujazungumzia wokovu au kuokoka. Nakwambia haijatokea, na kwa jina la Yesu haitatokea. Sema amen. Maana ndipo kwenye kiini chetu na maandiko tunayo. Kwa mfano, Kutoka 3:7 inasema Mungu anamwambia Musa, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimeshuka ili niwaokoe. Neno okoka tunalikuta hapo. Sasa unatiliaje shaka wokovu au kuokoka? Kwa uchache, Zaburi 68:20 inasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kufanya nini? Kama kwa wengine sehemu ni wao, lakini kwetu sisi Mungu ni Mungu wa kuokoa. Bado Isaya 45:19-20 inasema hawana maarifa wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Twende Agano Jipya, walau vifungu viwili vitatu. Nataka kustawisha muktadha wa imani hii ya wokovu mwako. Unaweza ukawa na kitu hujui thamani yake. Ndicho kitu ambacho Mungu amesema niwakumbushe. Malaika Gabrieli anaeleza, anamwambia Yusufu. Yusufu alikuwa amemposa mwana CGM mwenzake, taratibu zote zikafanyika, wanangoja sherehe ya mwisho ili waishi kama mke na mume. Anashtukia ni mjamzito. Kama angekuwa ni vijana wa leo, mimi nakwambia mpaka kwenye mtandao ingeandikwa. Lakini Biblia inasema usizishiriki dhambi za mtu mwingine.
We kama ameharibika huyo, acha haribike, wokovu haujaharibika. Ya, kama na fulani umefanya hivi, sisi tutafika wapi? Wewe una matatizo gani? Vinasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Jisimamie wewe kama wewe. Mimi na zaidi ya miaka 47 kwenye wokovu. Kuna wengi walionitangulia kwenye wokovu walifanya maovu, ni aibu kuyazungumza mbele yako, lakini bado nachanja mbuga kuelekea katika uzima wa milele. Amen. Juzi alikuwa anafundisha mshauri mkuu, anasema akakutana na mtumishi mmoja wa Mungu, anamwambia, ndugu yangu, wewe ni mtumishi wa siku nyingi, nimekukuta kwenye wokovu, niambie siri ya mafanikio, maana shauku yangu ni kumtumikia Mungu kwa viwango vya kutisha. Anasema yule bwana akacheka, akasema huwezi, mfupa uliomshinda fisi wewe utaweza, sisi tumeshinda, wewe utaweza. Akasema mimi nitaweza. Akasema ndugu, huwezi. Sasa wewe unafanyeje? Akasema ngoja nini? Akaenda akafungua briefcase. Akasema unaona hii? Akamwonyesha hirizi. Unaona hii? Hebu shika. Akasema mimi sishiki. Ni kitu gani? Akasema ndio nakueleza, huwezi. Akasema mimi nitaweza. Kingine akasema ukiwa na hii, alafu kila unapoenda kwenye huduma lazima uzini na mwanamke ambaye siye mke wako, ukifika miujiza kama yote. Akasema wewe mchungaji niliyekuta kwenye wokovu, akasema alafu nazungumzia hapo, jisimamie wewe. Nataka nipazungumzie hapa. Yeye unamwona mtu yupo kanisani labda wa siku nyingi, lakini mambo yake hayaeleweki. Wewe jiponye nafsi yako. Nataka nipazungumzie hapo kuthibitisha habari ya wokovu. Sasa nije hapo, anasema mimi sintashiriki dhambi yake, nitamwacha kimya kimya, nisije nikajinajisi. Alipoona hivyo ndo malaika anaeleza, kaona malaika anamtokea, akaogopa, akasema usiogope, mimi nakwambia Mariamu ameokoka, ameokoka. Nifupishe na ile asema, sikia, hukusoma wewe chuo cha nabii Isaya, bikira atachukua mimba? Pale Biblia imefupisha, waliongea mengi. Akasema nimeelewa. Kwa hiyo atazaa mwana, tamwita jina lake Yesu, Imanueli kule kwenye Isaya, ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Tunakuta neno kuokoka hapo. Kwa nini ulitilie mashaka? Lakini tutoke tuje Yesu mwenyewe. Luka 19:9 hadi 10. Sasa anajieleza mwenyewe. Mimi Yesu namkubali. Huwezi ukafuata mtu ambaye hajiamini. Huwa mara kadhaa nawaelezea, mimi nimesoma dini zote za ulimwengu, waasisi wake, nani alianzisha, wasifu wa yule mwasisi, wengine hata hawaeleweki. Hata walipohojiwa maswali na wafuasi wao hawakutoa majibu yaliyonyoka kama miali ya jua. Wafuasi wengine wanamuuliza yule mwasisi wa dini yao kwamba kwa kukuamini au kufuata wewe, nisiseme peponi au ahera, tutaenda mbinguni. Akasema mimi mwenyewe sijui, nasubiria majaliwa ya Mwenyezi Mungu ataniweka wapi. Ni kazi nayo hiyo.
Hapa nataka nizungumzie, kuna siku nitafundisha namna Mungu anavyojiamini, namna hata Yesu anavyojiamini. Kwa mfano ukisoma Yohana 14 anasema mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Amen. Niamini na mimi. Sasa tutoke tuje hapa kwenye muktadha wa somo. Yesu anasemaje hapa? Anajitaja yeye, anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa. Lakini kipengele kitumalizie na Timotheo ya kwanza 1:15. Usitie mashaka wala kuonea kichefuchefu habari ya dhana nzima ya wokovu A to Z. Yaani jisikie fahari kuokoka, mbali na faida zingine. Watu wanahaha na mambo ya dunia, sisi tunaelewa kila kinachoendelea. Watu wanahaha kwa waganga wa kienyeji, watu wanahaha na wachawi. Sisi tunasema halogwi mtu hapo, unadhani padogo hapo ndio paukaa unasumbua sumbua hapo. Tulia. Sasa hii 1:15 Timotheo inasema ni jambo la kuaminika tena la stahili kukubalia kabisa kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni ili aokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi.
Niacheni niende.